Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema amewataka watetezi wa kisheria kufuata sheria ikiwa ni pamoja na kutokuwa chanzo cha migogoro. Taarifa hii inaletwa kwako na mimi Shehani Mzaina. Mgema ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya siku 15 kwa watetezi wa kisheria vijijini yaliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la AICIL katika manispaa ya Songea. Akizungumza na washirika wa mafunzo hayo, Mgema amesema ili kutatua matatizo mbalimbali katika ngazi ya chini, serikali inahitaji uwepo wa watetezi wa kisheria, hivyo wanatakiwa kutenda haki, sio kuwa chanzo cha migogoro.
Tutawaunganisha na watendaji wetu wa serikali katika ngazi za kata na vijiji ili mshirikiane nao. Kwa hiyo ndugu zangu, mjiangalie msije mkaenda kuwa sehemu ya matatizo ya migogoro ya ardhi. Nendeni mkawe suluhisho la migogoro ya ardhi ambayo wananchi wanayo. Na sisi tunataka tuwe na watu wengi wa aina hii ili tusaidiane kwa pamoja kupunguza kero zilizopo katika jamii. Hata sisi peke yetu hatuwezi. Ndio maana serikali imeamua kuwe na mashirika yasiyo ya kiserikali yasajiliwe kisheria yaweze kufanya kazi ya kuisaidia serikali kwa baadhi ya mambo.
Naye mkurugenzi wa AICIL Anita Haule amesema shirika hilo linaendelea na jitihada za kutoa mafunzo mbalimbali kwa wanajamii ili waweze kupata msaada wa kisheria huko waliko.
Kwa kutambua uhitaji wa huduma ya kisheria kwa wanajamii, AICIL kwa kushirikiana na Legal Service Facility na serikali, yaani Wizara ya Katiba na Sheria, kuna uhitaji wa kuongeza wasaidizi wa kisheria wapatao 43 mkoani Ruvuma. Mafunzo haya yatafanyika kwa siku 15 mfululizo. Yatalenga katika kuwajengea uwezo wasaidizi wa kisheria ndani kuhusu masuala ya haki za binadamu, utatuzi wa migogoro, ukusanyaji wa takwimu na utoaji wa elimu ya kisheria, utoaji wa msaada wa kisheria kwa jamii.
Lengo kubwa la kituo chetu cha msaada wa sheria AICIL ni kutoa elimu ya sheria kwa wanajamii na kuisaidia jamii kuepuka migogoro, na kama kuna migogoro basi ni kutatua ile migogoro kwa njia ya amani na ikiwezekana kupitia mahakama na sio kwa kutumia nguvu. Hawa tunatarajia wanaweza kwenda kupunguza walau 40% au 50% ya matatizo yote yanayotokana na masuala ya migogoro kwenye jamii.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali wa mkoa wa Ruvuma amewataka watetezi hao kufanya kazi yao bila uoga kwa kuwa wanatambulika kisheria.
Ibara ya 13 katika mabano 6 katika mabano A ndio muhimu sana, kwamba katiba inatoa haki ya usawa katika sheria. Umewekwa utaratibu wa kuwasaidia watu ambao hawawezi kujiwakilisha wenyewe. Sasa ni bahati ambayo nyinyi mmepata ya kuifanya kazi hiyo, lakini kwa sababu swala lenyewe lipo kisheria, kwa hiyo mtatakiwa kufanya kazi hiyo kwa mujibu wa sheria.
Hapa Ruvuma TV ikapata fursa ya kuzungumza na washirika hao.
Katika tafiti mbalimbali ambazo binafsi nimezifanya, nimegundua wananchi wengi ni wahanga, si wao tu, hata mimi nilikuwa miongoni mwa wale wahanga wa haki katika maeneo ya kijamii, maeneo mbalimbali. Na pekee nikagundua kwamba mfumo wa sheria unatakiwa kuwafikia watu wanyonge, hususan wajane, akina mama na watoto kwa ujumla wake, maeneo ya kwenye jamii. Kwa hiyo baada ya kumaliza mafunzo haya nakusudia, kwa sababu mafunzo haya tunajengewa uwezo na tutafanya kazi hii kwa msaada wa bure kabisa, kuwafikia wanyonge ambao kwa namna moja au nyingine hawajui haki yao ilikuwa ni ipi na wangeweza kuipata kwa njia gani.
Baada ya mafunzo ya siku 15 nitakayokuwepo hapa mafunzoni, natarajia nikifika kule Katani nitashiriki vyema kufanya kazi za paralegal.
Kitu kilichonisukuma kuwa kati ya mmoja ya mafunzo haya ni kupata elimu ya usaidizi wa kisheria ili nipate kusaidia jamii yangu kwa sehemu husika ambayo naishi. Lakini pia Natarajia nikishamaliza mafunzo haya nikatatue matatizo mbalimbali ambayo yanaikumba jamii yangu katika sehemu husika ambayo naishi.
Asante kwa kuendelea kuitazama Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel hii.